Naam, karibu sana mfuatiliaji, mtazamaji wa Shengesha za Mtaa, na hapa ndo sehemu sahihi ambako unapata kujua stori za Uswahilini, mambo yaliyoshengeshwa huko mtaani, mambo ambayo yameenda lele lele. Hapa ndo sehemu sahihi ambako unapata kufahamu kila kitu, na tunakujuza vitu vingi ambavyo uvifahamu kwa ambaye ni Mswahili mwenzetu.
Kabisa, yani
Tunakuwa na mimi hapa Sami Baby Malikia wao, lakini nakuwa na ndugu yangu Udugu
udugu kabisa.
Gongo la Mboto wa jambo.
Awa jambo, mimi bwana wananiita Deogratias Msovela, ila kwa jina langu la kazi Deo Mpemba.
Wako poa. Deo Mpemba.
Kisiki cha mkoloni, kisiki cha mkoloni.
Eh? Sababu kama kisiki kweli.
Eh.
Sasa Wapemba wanakuwa na asili fulani kama Waarabu Arabu hivi.
Wapemba wanakuwa Waarabu Waarabu, lakini mimi Mpemba wa hapa bara.
Hivi sijai kukuuliza hiki kitu. Deo Mpemba ilikujaje kujaje?
Mm. Hilo jina nilipewa darasa zima, nilikuwa nasoma mtu wa bara peke yangu wa Dar es Salaam, wale wenzangu wote mkoa.
Ah. Okay.
Kipindi iko Mbeya. Ehe, sasa mwalimu akasema mtu wa bara, mtu wa Zanzibar, ehe, Mpemba.
Ah. Basi wakikuona nacho kirangi ndio wanashawishika.
Aya, wanashawishika, najua Mpemba ndio huyu mwenyewe.
Vitu ni vingi mtaani, vitu ni vingi uswahilini.
Kabisa. Vitu vingi ni vingi sana msana.
Kuna issue ambayo umenijuza hivyo, tukasema Sami, kuna kitu ambacho umekutana nacho huko ndugu yangu.
Nimeshakutana nacho ambacho cha kususiwa msiba. Kipo.
Eh?
Watu wanasusiwa msiba.
Yaani mtu kasusiwaje msiba?
Kwanza unakuta kuna wengine wanasusiwa chakula. Chakula watu wanakuja wanapika, wamama pale wanaandaa, hawali.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe unakuta mama mwenye yule mwenye msiba aliofiwa yule, unakuta haendi kwenye msiba. Kama anaenda basi hali.
Ah, okay.
Nao wanachokifanya wanakuja kwenye msiba vizuri, wanashirikiana na wewe vizuri, wanapika, wanaandaa, wakimaliza hawali.
Kwa hiyo ilotokea ilikuwa ni msiba wa nani hiyo ilotokea hiyo?
Hiyo ni mama mmoja alifiwa na mumewe mita fulani huko.
Jamani, yani mpaka wajane mnawasusia misiba.
Hali kwenye msiba sasa tunafanyaje?
Kawaida yake akienda msibani alikuwa hali chakula cha msibani.
Hali chakula, yeye anasema ameshiba.
Sasa kwa nini mtu mpaka unaenda msibani unakuwa huli chakula? Yaani unajikuta nani yani? Hey.
Sijui wenyewe wanaogopa makabichi yale, makabichi wazio tunakula.
Kuna vitu walikuwa wanavisemaga, nilisikiaga zamani wasema kwenye msiba kuna vitu fulani. Hebu ninyamaze mimi. Sasa nikasusiwa msiba bure.
Wanasemaga eti maja tunong'oneze.
Eti majani eti jamani, hiyo hapana.
Ayo
Tunakataa, hapana, hapana.
hiyo tunakataa kabisa.
Kwa hivyo ilivyo, yani ikawaje? Kwa watu wamefika kupika, walipika vizuri.
Watu walifika kwenye msiba, watu wakulia wamelia vizuri, wamama wengine wakawa wako jikoni wanapika, wengine wanambembeleza pale mama mwenye nini aliofiwa na mumewe mjane, na wababa walikuwepo nje huku.
Mjane mwenyewe sasa.
Kwa maana hiyo pale wakapika wakamaliza chakula, kinabidi watu wagewe, wakaenda kuwapa ndugu tu majirani, kila jirani wakimpa anasema mimi nimeshiba, mimi nimeshiba, mimi nimeshiba.
Anakataa. Ndio.
Kwa maana hiyo pale pilau limebaki nusu sufuria, ubwabwa nusu sufuria, wameviacha mpaka wametoka pale, watu kaenda kuzika. Tumemaliza kuzika, tumerudi, chakula kipo, watu wamegoma kula kabisa,
Wamegoma kwa sababu tu aliyefiwa alikuwa kwenda kwenye misiba hali.
hali hali kabisa.
Ila pia ishawahi kutokea sehemu, nadhani kipindi ambacho mimi nasoma, kuna binti tulienda naye msibani. Tuenda kwenye msiba wa huyo mwenzetu alifiwa na babake mdogo. Huyo binti alikataa kula chakula. Alikataa kula chakula. Sasa mimi si sina nini. Mbaya zaidi, bora usingekula ukatulia, lakini tukashangaa ameagiza chips. Serious nakwambia, akaagiza chips.
Kwenye msiba akaagiza chips yale yajichane, aya,
Yes. Akaagiza chips akala. Watu, kuna mmoja alilopoka akasema hivi, iko siku yatakukuta, akacheka huyo dada. Namkumbuka anaitwa Zaituni. Akacheka. Basi baada ya hapo Mungu, yani Mungu si Asmani wala Abduli.
Kikamkuta jambo.
Wala Mungu sio babu yako wala mjomba wako. Ulitokea msiba, kiukweli watu walipanga kususa, yani walisusa kula au watu ambao tumesoma nao. Lakini tokea viongozi wakasema hapana jamani. Yani walikuwa wameshasusa kama unavyosema, wamesusa kabisa. Watu wakasema hapana, msifanye hivyo, hapana, sisi kwetu tulimuona alikataa kula chakula cha msibani akaagiza chips. Bora mtu ukatae kula, at least watu waseme labda huyu anaumwa tumbo, labda kitu gani. Lakini timisi kwamba umedharau kula chakula cha pale.
Ndio maana wanasemaga chakula cha msibani ni kula ni suna.
Ni suna.
Yaani hata kama umekula nyumbani kwako, kula hata tonge mbili.
Kula hata tonge mbili.
Watu wanajua kabisa huyu tupo pamoja.
Kwa sababu unaambiwa Deo Mpemba kuna leo na kesho yanakukuta wewe. Umesusia kwa mwenzako kama ilivyomkuta Bishosti huyo, alisusia kula chakula kwenye msiba ya watu wengine na yeye inamkuta hilo jambo. Hii kutoka inaumiza sana. Kwanza pia inakutengenezea picha mbaya hata kwa ndugu zako.
Kabisa.
Yaani ndugu wanakuona kama vile ni mtu ambaye una roho nyingine ya kitofauti kabisa. Kwani kuna shida gani? Kuna watu wengine pia mbali na kususa kula vyakula vya msibani huwa hawapiki, wengine hawatoki na misibani Deo hawatoki.
Wengine wanaenda kuangalia, je, mama aliofiwa au ndugu wanaliaje?
Ehe, au kuna wengine kutoka anatoka lakini unakuta wamekaa kikundi ni wanaanza kuchambua watu jinsi wanavyolia mpaka mavazi.
Saa ingine wanamsema tena hata marehemu.
Ila watu mna mioyo.
Tena kama alikuwa kwenye vikoba huko anadaiwa, wanaanza kuteta marehemu.
Watu wanamsema marehemu. Oh.
Yapo kwenye mitaa yetu huko tunaiona, tunashuhudia kweli mengi sana yanayofanyika ya msibani.
Ndio, lakini hii ni mbaya sana kusema mpaka marehemu. Wanaamua bwana marehemu akienda ni ameenda.
Wanamsema.
Ndio yale ya diva yale.
Ameenda ameenda ndugu yangu. We hata kwenye msiba mtu unatokea unakuta saa ingine marehemu kweli amekufa, anadaiwa. We ndugu yangu unasimama eti kweli mimi namdai marehemu. Unashinda hata kuwafuata ndugu kwa nyuma nyuma kwambia bwana mimi nawadai kweli namdai marehemu kiasi kadhaa, lakini kutoka ameshafariki, ameshaondoka, mimi liedeni nalisamee kwa moyo mweupe.
Ndio. Mweupe. Na kuna watu kabisa wanauliza saa zingine anayemdai marehemu anakuja hapo. Mwingine anasema mimi sitaki kulipwa, nasamehe. Mwingine nilipeni kiasi kadhaa, kiasi kingine kibaki na familia. Inatokea tu kama hiyo. Lakini sasa watu ila hii jamani ya kumsema marehemu msibani. Kuna watu wanacheka mpaka picha za marehemu msibani.
Ipo. Wanaanza kucheka. Kuna wengine tena wana tabia moja. Tena kama misiba ya Wakristo huwa kuna jeneza, ila kwa sasa hivi nimeona baadhi ya misiba wanaamua kufunika jeneza wasifunue.
Ndio Hawafunui. Kwa hiyo mtu anacheka mpaka maiti.
Sasa kuna wengine wanaenda pale kuchungulia maiti, amegeukaje, amekaaje.
Hii sio nzuri kiukweli, yani sio nzuri.
Sio nzuri kabisa.
Hata kiimani tu kwa kweli, kiubinadamu, kiimani hii kitu sio nzuri kiukweli.
Hata utamaduni wetu wa hapa wa Tanzania sio nzuri kabisa. Alafu bwana, nimekumbuka kuna jambo moja.
Tena wewe.
Bwana, watu wa kwenye misiba, ndugu wanatamaa za hela za michango lambilambi.
Hilo swala la kula michango nalijua. Na mimi kuna msiba mmoja alitokea watu walikula lambi lambi. Ila walikula rambi rambi, mtu kala rambi rambi. Wengine wanaenda kuzinywea pombe. Hiyo ya kwako imekaaje?
Tena mimi nimeshuhudia hela zinachangwa pale. Zimechangwa kwa sababu pale mtu ukifika, mwanaume unaandika daftari, unaweka hela yako. Kuna ndugu alikuwa kazi yake ni kuchukua hela. Kwa maana alizichukua zile hela zote, afu na yale majina akachana ile daftari, akaamua kuandika ya kwake tu yale mafupi, akaenda kupeleka 30,000 tu.
Ndio.
Na ukiangalia kweli ule msiba ulijaza watu, hela ilikuwa nyingi.
Na hela ilikuwa nyingi.
Tamaa
Tamaa. Ila hii ni mbaya.
ni mbaya. Alafu kuna wengine tena, kama kuna wengine naonaga kwenye msiba, mnakuta mtu kafiwa na mumewe, usiku anaanza kumpa pombe eti apunguze mauchungu.
Hii ni mbaya.
Ushaiona hiyo?
Hiyo nishaiona. Ila kuna wafiwa wengine pia wanataka kunywa, wao wenyewe wanataka kunywa pombe. Hivi kwanza mtu umefiwa, yani hata ile koo hata hiyo pombe inapitia wapi? Unajua jamani?
Ndio nashangaa uchungu wenzetu hawana, au
Yaani unajua kuna ile hata maji tu kupita ni shida. Unajua ni shida. Hiyo pombe inapitia wapi? Kuna wengine tu wale wafiwa, wengine hampewi, mnataka wenyewe kunywa pombe kwenye misiba. Mwisho siku ukishakunywa hapo unaanza kuropoka paka siri za marehemu.
wengine wanakuambia hivi, wasipokunywa ndugu yangu hata chozi halitoki, hata uchungu hana.
Jamani. Basi siku hizi misiba imegeuka kuwa fashion, misiba imekuwa biashara.
Fashion kabisa. Na kwenye fashion hapo wamama kujipula, jamani, wanajipula
Misiba. Hey, jamani Deo, sasa kweli hata kama unaenda msibani mtu usijipule jamani.
kumezidi.
Unakuta mtu mfiwa kaenda kufanya makeup kabisa, makeup ya laki.
Aya,
Mfiwa akafanya makeup ya laki. Mfiwa ni amevaa nini wanahitaji dashi dashi hilo.
dashi dashi jipya.
Yaani kwanza kuna mtu mwingine anasema mimi siendi msibani sina nguo. Ish! Uendi msibani huna nguo. Aliyokuambia msibani watu wanaangalia fashion ni nani? Mtu mwingine anasema kwamba mimi siendi msibani sina nguo. Kuna watu wengine wana ndugu wengine wanasema bila sare hatuendi makaburini. Wanataka sare. Wana ndugu wamefiwa. Deo wanasema bila sare hatuendi makaburini.
Ndio misiba ya sasa hivi. Misiba ya sasa hivi watu wote wanataka wavae sare, wamama wavae vijola, sio ndio ukumbusho?
Tena wengine vijola wanaenda kuviedit mwenzangu, vinatengenezwa fashion hiyo, kuta kijola kimekaa kimeanguka bega hivi.
Kama naenda kwenye shughuli, kumbe yuko msibani.
Siku hizi wanasema wana edit. Yaani mtu anachukua kijora anaenda kukiedit, kinawekwa mipasuo, kinaanguka kibega hivi. Kibega kinaanguka siku hizi ndio fashion ya kuanguka kibega hivi. Mkuta dada kaeka zake wigi, mwingine kashonea zake wigi, afunga kiji mtandao kile cha nanili na miwani juu. Hatari kamaliza.
Na pochi mkononi kama naenda
Na kope na kucha.
Aya. Kweli misiba imegeuka fashion.
Jamani, misiba msifanye fashion kwa sababu mwisho wa siku mtu kufiwa hajataka. Tuweke mbali mtu mfiwa mwenyewe kujipodoa, na wewe naye utakuwa umezidi ndugu yangu. Kaa tu kawaida, paka mafuta yako kawaida, sio lazima saa mfiwa unaweka zako kope na kwambia mfiwa kwenye kulia anafanya hivi na kwambia makeup isitoke.
Na vitisho ndugu yangu, unafuta futa.
Na kuna wengine hata wali anajikaza asilie ili asije karibu ile nini. Wengine wanaweka mpaka lenzi ndani siku hizi.
Ai.
Watu wana moyo lakini
Watu wana moyo, lakini hiyo ni kujiaibisha bwana, sio nzuri katika mila zetu.
Ya sio nzuri kiukweli, kwa sababu mwisho wa siku lile ni jambo la huzuni, lile ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndiye amelitekeleza. Kwa hivyo huenda pia ukaivaa ile huzuni. Na kuna wengine pia usiigize.
Kabisa
Yaani usiigize, usiigize.
kabisa, usiigize kabisa. Kuna wengine unakuta wanaigiza, wanapandisha mashetani, kumbe uongo mtupu.
Kuna watu wanapandisha mashetani. Kuna shetani lilipanda msibani, liligoma kula ubobo maharage. Shetani anataka chipsi kuku. Kiti atakiwa ale chipsi kuku, kiti ana vidonda vya tumbo.
Kiti gani ndugu yangu?
Msibani shetani akapanda anasema kiti hali wali maharage ana vidonda vya tumbo. Anatakiwa ale kuku na chipsi. Kiti kaletewa chipsi kuku msibani. Sasa shetani limepanda.
Aya.
Na watu wengine wakiona mashetani si wanaogopa, sema huyu ngoja tumpe anachokitaka.
Anachokitaka.
Ila hiyo sio nzuri, ndio malizana nao.
Hiyo bwana sio nzuri. Tunachotakiwa bwana ni kujirekebisha. Tuache kabisa hizo tabia kabisa. Wewe ukienda kwenye msiba, jumuika na wezio. Ukisikia msiba, nenda, jitoe, jichanganye na wezio.
Ndio, ndio.
Chakula umeletewa, hata kama umekula nyumbani kwako, kula hata vitonge viwili tu, wakuone kweli huyu mwenzangu.
Ndio, ni kweli sahihi kabisa. Sawa, sisi tulikuwa tunazungumza hivi kuhusiana na swala zima masuala ya misibani jamani. Kuna mtu huko kutoka Kivule huko amesusiwa chakula msibani kwa sababu alikuwa hatoki kwenye misiba, na hata akienda misibani basi hawezi kula chakula cha msibani.
Kwenye msiba
Na yeye kilichofanyika, majirani wamekuja pale msibani, amefiwa na mume wake, wamepika chakula vizuri, wamegawia ndugu, lakini majirani hawakula chakula hata kidogo, wakaamua kususa. Tena wewe shukuru Mungu ambaye hata wamekupikia, wengine hata kupika wasingepika.
wanataka ndugu au wewe mfio uingie jikoni upike.
Ndio, wengine wangefika wangekaa tu, tena wamekuonea huruma sana. Kwa hivyo hapa kuna jambo la kujifunza, na ndio maana kwenye Shengesha za Mtaa tunaleta story ambazo zinatokea Uswahilini huko, tunaleta hapa liwe kama funzo kwenye jamii ambayo inatusikiza na kutufuatilia. Maoni yako ni yapi kwa wale ambao wanaenda misibani, wanafanya misiba kama fasheni?
Kabisa.
Mtu bila kijora haendi msibani. Unakuta mfiwa akafanya makeup ya laki msibani ili tu aonekane yuko vizuri, asionekane na macho na majozi kwamba kapauka.
Ai.
Lakini pia kwa wale ambao hawatoki na misibani, wakienda misibani basi hawali chakula cha msibani wala hawashiriki shughuli za misibani. Maoni yako ni hapo, dondosha komenti yako, lakini kubwa zaidi tufuatilie kwa uzuri zaidi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, una like, una share, unakuwa ndugu yetu kabisa kwenye Shengesha za Mtaa. Mimi hapa ni Malikia wao Sami Baby.
Lango jina Deo Mpemba, sauti ya dhahabu. Ukipenda niite kisiki cha mkoloni.
Kisiki cha Mkoloni.
Kipo miaka na miaka na enzi na enzi.
Tunamshukuru sana udugu wetu Ali Aleni kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawia.
Kabisa, na tunang'aa vizuri.
Haya.